Unajua kwamba yako maswali matatu ambayo mtu yeyote akiwa anaongea anahitaji kupata majibu kabla wewe unayemsikiliza hujaanza kusema neno lolote au kumshauri jambo lolote. Karibu ujifunze na Teacher Gonza. Kuna majibu ambayo mtu anakuwa anayategemea kutoka kwako anapokuwa anakuelezea jambo, na haya majibu anayapata hata kabla bado wewe hujaongea neno lolote. Kwa hiyo kuna maswali matatu ambayo anayagenerate katika kuongea kwake ili ayaone kwako, apate amani ya kuendelea kuongea, apate connection na wewe, aamini kwamba mko pamoja kwenye kile anachokiongea. Maswali haya ni: do you listen? Unasikiliza? Do you understand? Unaelewa? Lakini pia do you care? Unajali? Katika maswali haya matatu hahitaji useme neno ili aweze kuridhika au aweze kuamini kwamba anayemwelezea ni mtu sahihi. Tumeface watu ambao wanataka msaada kutoka kwetu ili tuweze kuwasaidia. Tumekimbilia sana kuwaingilia na aidha kuwalaumu au kuwapa majibu moja kwa moja kwamba ulitakiwa kufanya hivi, ulitakiwa kufanya vile, na mwisho wa siku tukagundua kwamba hatujamsaidia huyo mtu, kwa sababu kuna wakati hataki majibu hayo, ila kuna vitu anataka avione kutoka kwako. Na majibu ya haya maswali matatu ya do you listen, do you understand na do you care yanapatikana katika aina ya mawasiliano ambayo ni mawasiliano ya ishara, wanaita non-verbal communication. Na ndio aina hii ya mawasiliano ambayo imebeba uzito au hoja halisi ya kile mtu ambacho anakizungumza. Nitagusa vitu vikubwa vitano au aina tano za mawasiliano katika non-verbal communication. Jambo la kwanza, eye contact, matumizi ya macho wakati wa kuongea. Unamwangaliaje huyu mtu? Unapomwangalia unaashiria nini? Unasikiliza? Je, kunaashiria kwamba unaelewa? Kunaashiria kwamba unajali? Maanake kuna wakati unaweza kuwa unazungumza na mtu, yeye anapepesa macho, anaangalia kushoto, anaangalia kulia. Hii moja kwa moja inampa majibu kwamba huyu ninayemuelezea jambo langu wala hanisikilizi. Aina ya pili ni facial expression. Tunatumiaje uso au ishara za uso katika kujibu haya maswali matatu? Kwa mfano, mtu anaongea, anataka kuona, je, are you interested? Je, unatabasamu? Kama ni swala la furaha, unatabasamu. Maana kuna wakati unaweza kuwa mtu anaongea, uso wako, yeye anaongea kitu cha uchungu, uso wako unaonyesha kucheka. Namna hii ya unavyowasilisha uso wako unaweza kumfanya huyo mtu akagundua kwamba hauko interested kusikiliza. Kwa hiyo na yeye ukamtoa katika ile hali ya kuendelea kuelezea jambo lake, kwa sababu anapata majibu moja kwa moja kwamba hutomsaidia. Aina ya tatu ni tone of voice. Kuna namna unaweza kutumia sauti yako kumsaidia huyu mtu akaelewa uko na yeye. Kwa mfano, anakuelezea jambo na wewe kwa sababu unaelewa, kwa sababu unamsikiliza, ukawa unamuitikia labda endelea na kusikiliza, tuko pamoja. Ile sauti unayoitumia kumsaidia mtu kujiona yuko safe na mtu anayemuelezea ni mtu sahihi, kuliko anapokuwa anaongea anakuelezea jambo lakini wewe unajibu kwa ukali, pengine maneno sio makali, lakini sauti unayoitoa, sauti inayotumika kuexpress hicho kitu, nakuelewa, moja kwa moja mtu akasema okay, mbona kama ananilashi hivi, niwahi kumaliza. Jambo la nne ni posture and gesture. Unatumiaje mwili wako? Kuna mwingine hutumia mbinu ya kumsikiliza mtu akiwa akajiegamia ukutani au kajiegamia kwenye kiti. Hii inamfanya yule anayeongea aendelee kuamini kwamba mko pamoja na kweli you are touched na anachokiongea. Kwa moja kwa moja akaendelea kujieleza, akaendelea kupata amani, akaendelea kuamini kwamba yuko na mtu sahihi ambaye anamuelezea jambo lake. Jambo la tano ni touch. Jinsi gani utamgusa huyo mtu anapokuwa anazungumza jambo lake. Unaweza kutumia mbinu mbalimbali kumuonesha kwamba unajali na uko pamoja na yeye. Anapokuwa anaelezea ukamshika mkono, wengine huenda mbali akamshika kichwa, kama ni mpenzi wako au rafiki ukaamua kumkumbatia namna hiyo, anapata ule uhalisia kwamba uko pamoja na yeye. Kwa maudhui mengine kama haya, usisahau kusubscribe channel yetu ya Lenzi ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Karibu.